Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua kwa mara nyingine ameweza kuzungumza kuhusiana na hofu kubwa aliyokuwa nayo kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea Bomas of Kenya kati ya muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye anayeongoza mazungumzo hayo ya pande mbili kwa kuwakilisha mrengo wa Azimio la Umoja dhidi ya serikali Kenya Kwanza, Kimani Ichung'wah akiwakilisha muungano wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, kwa mara nyingine Bi Martha Karua ameweza kudai na kueleza kuhusiana kuwa na hofu na usaliti ambao huenda ukaweza kutokea kati ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah, kwani ameweza kubaini na kukataa kabisa kuhusiana na kile kinachoendelea Bomas of Kenya, huku akiendelea kujitishia kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja endapo mazungumzo hayo pande mbili hayataweza kumalizika kwa siku 30 kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo mbeleni. Aliweza kufanya mahojiano ya kipekee kati yake pamoja na runinga ya TV47. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua baada ya kuachwa nje kutoshiriki katika mazungumzo ya pande mbili, hivyo basi hana imani na kile kinachoendelea Bomas of Kenya. Pia kulingana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukizungumza kuhusiana na ni kiongozi yupi ambaye ataweza kuwa mrithi wake wa kisiasa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, kutokana na kile kinachoendelea Bomas of Kenya, je, ni sawa Bi Martha Karua aweze kuwa na hofu ya usaliti katika mazungumzo hayo ya pande mbili? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.